Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.
Moja moto, moja baridi.
Sawa. Moja baridi. Sawa. Ndio. Hii ni moja moto moja baridi. Mimi ni Khalid Gangana. Unaweza ukatuita Walevi Podcast. Tunafanya mambo yetu hapa, watu wanaendelea kunywa, wametulia kabisa kwa utaratibu kabisa, lakini zipo mada ambazo watu leo kazi ipo.
Sawa sawa sawa, twende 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 twende. Mwache twende twende twende.
Hatari. Watu wanaendelea kuchangia mawazo mbalimbali katika kuiokoa jamii ama kwa kile ambacho kinatokea kwenye jamii. Tumeshasikia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa muda mrefu sana. Sasa leo tutauliza hili swali, kwa nini watu wanafanyana vitendo vya ukatili hususan kwa watoto? Lakini umeshasikia mama akampiga baba, baba akampiga mama, tena kipigo cha hali ya juu kabisa. Sasa mwaka 2024 Ofisi ya Taifa Takwimu NBS kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Ndani, Jeshi la Polisi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, samani kwamba NBS imeshirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, liliandaa ripoti takwimu za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia nchini Tanzania. Hiyo ni mwaka 2024. Ripoti hii imetumia takwimu za taarifa na hali ya uhalifu ambayo imeangalia kwa ujumla matukio mbalimbali ya uhalifu yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi nchini katika kipindi cha mwaka 2022 na 23. Sasa kwa tafsiri ya ukatili wa kimwili, kwa sababu ukatili wa kijinsia upo aina tofauti, sisi tumechukua wa kimwili, ile kudhuru, kumpiga mtu. Kitendo cha kumdhuru mtu katika mwili wake kwa kutumia kitu chochote kinachoweza kumdhuru. Hii inajumuisha kumpiga labda mateke, kumuumiza kwa vitu kama fimbo au silaha, kukaba shingo ama vitendo vingine vya kudhuru mwili. Ukatili huu umejumuisha mauaji pia, lakini kuna kujeruhi, kuna kukeketa, shambulio la kudhuru katika mwili. Idadi ya wahanga ukatili wa kimwili. Idadi hii ni idadi ya watu ambao waliripotiwa katika kutokana na vitendo hivi vya mashambulio ama kupigwa ama mauaji, hususan vikongwe na imani za kishirikina, kujeruhiwa, kutekwa na mambo kama hayo. Inaonyesha idadi ya wahanga walioripotiwa kufanyiwa ukatili wa kimwili mwaka 2023 walikuwa wahanga 16,846. Hiyo ripoti inavyosema. Matukio ya shambulio au kipigo yaliripotiwa kuwa ni wahanga wengi zaidi 7,168, yakifuatiwa na shambulio la kudhuru mwili watu 5,497 ukilinganisha na wahanga wa matukio mengine kama vile kukeketwa watu 54. Idadi ya wahanga ukatili wa kimwili wameripotiwa kuongezeka kwa asilimia 18.4 kutoka wahanga 14,229 mwaka 2022 hadi wahanga 16,846 mwaka 2023. Wahanga matukio ya kimwili waliongezeka mwaka 2023 wakati wahanga wa mauaji wakipungua kutoka 432 mpaka 150. Sasa hii ni takwimu ya NBS kushirikiana na zile taasisi nyingine na Wizara ya Mambo ya Ndani na ile wizara ambayo inahusisha makundi maalum, wanawake, jinsia na makundi maalum, lakini na jeshi la polisi. Kwa hiyo hii ni picha ambayo tumeiona. Kima matukio haya yakiripotiwa hivi karibuni, tumesikia Mwanza, Njombe, Dar es Salaam vile vile, tena Dar es Salaam ikiongoza kama ulikuwa hujui matukio kama haya. Ndugu zangu, tuko vizuri kabisa. Tuendelee kupata vinywaji kama kawaida hapo huku tunaongea.
Haina tabu.
Yes, umesha muona mtoto akipigwa ama wewe ulishashiriki kumpiga mtu?
Kwa mtoto wa kupigwa nishawahi kuona na mimi mwenyewe nishawahi kuona kushirikisha mtu kitu kimoja.
Ndio.
Kama mtoto wa kupigwa nishawahi kuona, na mtu kushirikishwa mtu kashawahi kupigwa nishawahi kuona.
Weka karibu kama mimi nilivyoweka.
Nishawahi kuona hivyo vitu.
Alafu ukiwezekana unaendelea kupata vitu vyako kama kawaida.
Sawa sana, kuelewa vizuri. Nishawahi kuona.
Ushawahi kuona?
Yes.
Wewe ushawahi kumpiga vile vile mtoto?
Mimi mtu kumpiga mtoto bado.
Ah, bwana, usiongee tu kwa sababu kwamba tuko hapa.
Ninao mtoto na sikatai, ninaye mtoto lakini kumpiga bado sijawahi kumpiga, bali nishawahi kumkimbiza kutaka kumpiga.
Ushawahi kumkimbiza kutaka kumpiga?
Yes.
Alifanya kosa gani?
Alikuwa anachukua kitu bila idhini yangu.
Okay.
Alafu yeye alikuwa kosa, mama mtu akamwingia kwa anataka kumpiga mwanangu. Nikamwambia haiwezekani, anachukua kitu bila idhini yangu, haiwezi kuruhusiwa. Kama wewe una mtoto wako nikakuona unataka kumpiga.
Ulimpa adhabu gani mtoto kwa kuchukua kitu ambacho bila idhini yako?
Adhabu sikumpa, alikimbia akaenda kujifungia ndani. Mlango mamake akatokea nje, unafanya nini?
Nikamwambia mwanao kanitia kosa. Ndio kosa ni hicho tu, lakini kumpiga sikumdhibiti.
Kwa hiyo kesi iliishaje?
Kesi ilisha pale pale mzee.
Mtoto alibadilika vipi tabia hiyo?
Ndo sikujua maana kwa sina muda naye sana, maana mwenyewe mtafutaji.
Ulimwambia ama ulifanyaje? Mpaka sasa hivi mtoto aendelee na zile tabia?
Sasa hivi aendelee.
Ulishaona mtoto akipigwa?
Yes.
Kipigo kilikuwa cha namna gani?
Kipigo kwa kikubwa.
Na wewe mwenyewe ukaona huruma?
Hata machozi yakanilenga. Yakalenga anavyompiga, nikaona sio tabia nzuri anachokifanya baba mtu.
Sawa sawa. Mpe mzee naye mic hapo. Mzee, tumesikia alitaka kufanya jaribio, lakini sijui hali ama ni nini ikawa hajampiga baada ya mtoto kukimbia hivi.
Ndio. Sawa.
Wewe ni mtu mzima. Kwenye malezi wanasema kuna kupiga.
Kuna kupiga?
Ushawahi kupiga?
Mimi siwahi kupiga hata siku.
Sasa mbona wote mnakataa ama kwa sababu mmeona maiki?
Kupiga?
Kumpiga mtoto.
Kumpiga mtoto ipo, kumuonya, kumweka katika malengo ambayo yanatakiwa katika usawa.
Unamuonyaje?
Na moja kwamba namwambia bwana, nataka kitu kama hichi kisifanyike tena. Unaona?
Na bila kumpiga ameelewa?
Bila kumpiga akaelewa kila kitu. Akaosha, akamwambia basi mimi baba siwezi kufanya kosa lolote mpaka tutakapo kwa mwisho wake, lakini siwezi kuendelea mambo yote.
Wewe ulishawahi kupigwa katika malezi yako na mzee wako kipindi hivyo uko mdogo?
Mimi kati mtu kwa mdogo mimi sikuwa sijapigwa kwa sababu mimi nilikuwa mtu mtulivu sana.
Wewe na maana hujawahi kupigwa hata kidogo?
Kupigwa hivyo, lakini sasa kupigwa ile sio ni ipo kupigwa. Unapigwa tu viboko viwili basi mwambia usitaki urudie swala kama hili.
Shule vipi?
Shule kama kawaida yangu pia mimi.
Na kupigwa shule?
Shule kama kawaida shule nilipigwa mara mbili.
Hakukuwa na viboko vya kutisha?
Viboko wa kutisha vipo, lakini sasa sio vile wa kuzidi kimkamo.
Havikuwa, lakini umeshashuhudia mtu akipigwa mpaka ukasema hii sio vizuri.
Nishashuhudia vitu kama hivyo, nishashuhudia sana vitu kama hivyo.
Vipi masuala ya mapenzi, mke na mume? Nasikia kuna wanaume pia wanapigwa na wake zao.
Kuna wanaume wanapigwa kutokana na jinsi makosa yao wanafanya yale, inabidi wapigwe kutokana na vitendo vyao wanavyofanya visiokuwa na malengo.
Kwani ni sawa kupigana?
Sio sawa, lakini sasa mtu anachukua swala hili ili arekebishe mambo kama hayo yaende sawa. Yeah.
Kwa hiyo kupigana kidogo kunaweka mtu sawa.
Kunaweka mtu sawa kidogo.
Mzee, unataka tuongee? Hebu tuongee. Ulishawahi kusikia tukio la mtu kupigwa? Inawezekana ni mtu mzima ama mtoto, na ikakushangaza hiyo habari kwa kipigo na sababu yenyewe iliyotokea.
Ya.
Kama kitu gani kilishangaza? Adhabu ilikuwa kubwa kiasi gani na kosa lilikuwa kubwa kiasi gani?
Adhabu ilikuwa kubwa kwa kuona yule jamaa alikuwa anapigwa sana.
Iweke mic karibu kama nilivyoweka.
Baada ya kuona yule jamaa anapigwa sana, ndio kitu ambacho kilichonishangaza sana.
Kaa basi kwanza hapa mama, kaa utaongea hapo kaa. Ehe. Unasema?
Baada ya kuona yule mtu anapigwa sana, ndio kitu ambacho kilichonishangaza sana.
Kosa lilikuwa ni nini?
Akosa tu mambo ya pombe pombe hayo basi.
Mtoto alikuwa anakunywa pombe.
Sio mtoto, mtu mzima.
Mtu mzima alikunywa pombe. Kwani mtoto alikuwa amefanya kosa gani? Mtoto alikuwa amefanya kosa gani?
Aliiba mboga.
Aliiba mboga.
Yeah.
Akapigwa kipigo heavy.
Yeah.
Atu mpe mama mic, mpe mama mic. Haya mama tuongee. Wewe ulishawahi
Ya watoto, mtoto kama mtoto inabidi upambane, mama mtu, baba mtu.
Ndio.
Kama nimezalishwa mimi pasipokuwa na sababu, eti mwanaume kanibebesha mimba.
Mwache ashike mwenyewe, mwache ashike mwenyewe, yuko vizuri.
Unaona, mwanaume kanibebesha mimba, kanibebesha mimba, nitamwambiaje hii mimba ninayo?
Ndio.
Akinikataa nitakaa naye saa ni moja mpaka mimba itakomaa.
Kwa hiyo utapigana naye.
Yaani popote anakoenda mimi nipo, popote anakoenda na mimi nipo.
Wewe unapigana na mume wako? Wewe unapigana na mume wako?
Mwanangu nitasemaje? We baba, si ndio ulinipa mzigo? Mimi nikikaa nataka nani embe sina.
Ndio.
Mwanangu tutafuatiliana mpaka chooni. Lazima Mama Tina nitapambana na huyu mwanaume mpaka nijue amefikia wapi mpaka hii mimba imekoma.
Sawa, tuachane na
Na nikienda kujifungua, tulia, nikimzaa mtoto namwambiaje?
Ndio.
Mimi kwetu, mimi nimetoka sija hata chochote, na kwetu sisi tuna njaa. Wewe si ndio unaona mtoto si huyu mwanangu, tumlee.
Tumlee huyu mtoto, tumlee mtoto mpaka ajue, akue, ajue baba ni nani na mama ni nani.
Sawa, wewe mume wako alishawahi kukupiga
Lakini yeye alikuwa ananipiga kipindi ya mimba ya mtoto wa pili, lakini nilikoma naye mimi.
wakati una mimba? Na alikupiga ukiwa na mimba?
Alinipiga, kuna siku ananirushia tumbo pu, nikasema mimba hii mtoto wangu sasa hivi yuko anaingia darasa la 7.
Imetoka.
Nikamwambia baba unanipigaje? Toka. Nikasema mimi siwezi kutoka. Siwezi kutoka kwa sababu wewe ndio unanisababisha mimi nikapata hii mzigo.
Ndio.
Mzigo nimpeleke nani? Mwanamume gani atakaye nitaka mimi katika maisha?
Kwa hiyo uliumia alivyokupiga?
Nilidondokea tumbo, niliumia.
Wewe ulimfanyaje baada ya kukupiga mume wako?
Nikamwambia tu una kwa hela mimi naenda.
Lakini wewe haujawahi kumpiga mume wako?
Kumpiga kumrudishia sijawahi. Sababu mimi nilikuwa mjamzito na tumbo limekuwa kubwa na
Sasa hivi hampigani na mume wako?
nimeachana naye nikamwona ana akili. Sasa
Ulimuona hana akili. Ukaachana naye.
kutokana na nini nilivyomzaa yule nikasema huyu siwezi kumzalia tena mtoto mwingine. Kutokana huyu baba anakuja kuniletea madhara mbele ya safari.
Sawa, hebu mpe mic mzee hapo.
Sikiliza.
Tutarudi
Nikaenda kwa huyo mzee, unamwona baba yangu.
Sawa, mpe kwanza.
Huyu baba nikazaa naye mtoto mwingine, nikazaa na watoto wanne.
Sawa, tutakuja kuzungumza. Mpe mic mzee.
Sikiliza kwanza.
Mzee chukua mic kidogo.
Ile nasemaje?
Tutarudi utaongea.
Nasemaje?
Utaongea mzee.
Utarudi
Utaongea.
Nasemaje? Namaliza.
Haya, maliza.
Namaliza. Wanaume kama wanaume wanapenda mwanamke akiwa yuko hivi.
Ndio.
Wakimjaza mimba wanafanyaje?
Do.
Wanamuona yani hafai, na kati wao ndio waliofanya. Wanaume ni wakorofi.
Sawa, mpe mwanaume mkorofi.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.
Eti wanaume ni wakorofi?
Wanaume sio korofi, bali kitija.
Wakorofi.
Kuna mimba mingine inojazwa basi, kujazwa mimba mwanamke anachukia ndani ya nyumba.
Sawa, tuachane na mimba. Tuzungumze kitendo cha mume kumpiga mke. Ulishawahi kumpiga mke wako?
Sijawahi kumpiga pasipo kunitamkia maneno machafu alafu akanichanganya nikiwa akili zangu. Nimetoka kazini, wakati nimerudi alafu anakuja kunichanganya, nimekuletea kila kitu, hela hiyo hapa.
Wewe
Oho.
Nakuwa naleta mieyusho.
Ananifyonya. Je, nifanyeje?
Ndio hapo unapoamua kumpiga kichwa.
Ala, kwani mimi nitajua ana mimba?
Haya, unampiga na nini?
Mateke
Mateke ama ni fimbo?
vibao tu zinamwelewa.
Vibao. Sasa akiumia utafanya nini?
Tutakutana huko huko polisi kileleni.
Ulishawahi kupelekwa polisi baada ya kumpiga mke wako?
Hapana, sijawahi kumpiga, lakini namwonea huruma kwa sababu akiwa mamangu alibeba mimba nikaja nikazaliwa mimi.
Wewe ulishawahi kupigwa?
Ndio wakati napogomba
Ulishawahi kupigwa wewe na mke wako?
alimepigwa sana.
Kwa nini anakupiga mke wako?
Hayo ni nia ya mapenzi, ni ndani ya nyumba, siwezi nikamrudishia.
Kwa hiyo mapenzi sababisha mpigane. Kwa hiyo mapenzi yasababisha
Kwa nini umechelewa? Umechelewa sijui, kwa sababu mimi ni Makonde, wewe tuko Makonde.
Kwa hiyo ukichelewa mzee unakula makofi na mke wako.
Ala.
Da, pole sana. Ulishawahi kuumia baada ya kupigwa? Mzee, ulishawahi kupigwa ukaumia?
Awe wake awe nogi. Mimi hapa sijui nakaa sijui kufanyeje, vitu vyote kwa nini ujionekana? Kuna mimba zingine mwanangu zina ugomvi.
Sawa.
Sasa anaozaliwa ni mtoto wa kiume.
Mtoto, je, ulishawahi kumpiga mtoto? Ulishawahi kumwadhibu mtoto?
Namwonea huruma. Mama ana huruma kwa mtoto, mimi namwonea huruma.
Hata kumpiga hata makonzi mawili hujawahi kumpiga mtoto wako?
Makonzi mawili matatu ya kumuonya tu, akiwa mtoto wangu namuonya, bwana usirudi tena.
Hiyo kawaida. Wewe unamgonga. Sawa, mpe mama pale mic naye tuzungumze hapo. Mama bana, tunazungumzia masuala ya ukatili wa kimwili sana sana. Watu nasikia kwenye vyombo vya habari mtoto kaning'inizwa, kafungwa siku 3 siku 4, mwingine kachomwa moto.
kwa kosa la kuiba shilingi 1000 ama kuchukua mboga. Hizo habari umeshazisikia?
Sisikia sana imenitokea.
Weka mic hapa kama tutunge.
Nacho kero yangu mimi hapa.
Acha kwanza, kabla hujaenda kwenye kero, ushakusikia watoto kuteswa?
Sio kusikia, amenikuta.
Wewe ulishateswa?
Yashanikuta kwa mtoto wangu wa kiume. Yamenitokea matatizo makubwa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nimerudi mwenyewe, ametulia.
Mtoto wako alipigwa?
Alipigwa nusu ya kuchomwa moto, akasema huyu mtoto wa fulani.
Kosa lilikuwa nini?
Mambo ya ubakaji. Yaani haya mambo ya nani haya?
Alibaka mtoto wako?
Yaani ukabaji.
Alikaba.
Yeye namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa tunasababisha sisi makosa yenyewe. Kwa nini umemlea mtoto vibaya mpaka akawa anakaba?
Sijamlea vibaya. Mtoto wangu wote nimelea vizuri.
Sasa kwa nini alikaba?
Yeye mitihani tu ya dunia, na mwenyewe nilikuwa sipo kwenye dunia.
Ulikufa?
Nilikuwa nani Songea.
Sasa Songea sio duniani?
Ni duniani, lakini sikuwepo kwenye eneo hili la Dar es Salaam. Ila nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko vizuri.
Sawa sawa.
Na mwanangu pia nimemweka chini, yuko vizuri.
Ameacha Una kero gani?
Ila kero langu. Kero yangu kubwa inaniumiza kwenye moyo wangu. Nimhitaji mjukuu wangu.
Kenda wapi mjukuu wako?
Yuko kwenye ustawi wa jamii ambaye analelewa kwenye kituo cha watoto yatima.
Sasa si ulishindwa kumlea?
Hapana, nilikuwa mbali kumuuguza mamangu.
Wewe ulimwacha mtoto anapata tabu?
Hapana. Mwanangu alikuwa mwendo wazimu. Nimemuuguza akaja na mtoto wake. Nikamwambia mtoto muache. Akasema mama naondoka naye. Lakini yani ndivyo nilichochukia zaidi. Amekuja naye hapo mwezi wa 9. Mtoto amempeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Namhitaji mjukuu wangu.
Sasa mama wa mtoto alikuwa ni mwenda wazimu. Si serikali imemchukua ama amepona?
Ameshapona. Ameshapona.
Yeye anamtaka mtoto ama wewe ndio unamtaka mjukuu?
Mimi namtaka mjukuu wangu.
Mama amtaki mtoto?
Anamtaka mtoto wake.
Sasa si anafuatilia tu taratibu anampata?
Hawezi kufuatilia.
Wewe umefuatilia vipi?
Na mwenye baba yake mtoto amesema sio mtoto wa kwake.
Sasa umechukua hatua gani wewe kufuatilia huyo mtoto?
Amemkataa. Mimi nataka nifuatilie nipate mjukuu wangu.
Bado hujaanza kufuatilia.
Sijaanza kufuatilia, lakini nataka nifuatilie mjukuu wangu, namtaka.
Safi, kama ndio hivyo mama amepona. Na mama yuko wapi?
Nimezaa watoto 4.
Mama yuko wapi wa mtoto?
Yupo.
Yupo.
Yupo. Hapo amepanga hapo.
Kwa hiyo mna mpango wa kufuatilia mtoto wenu sasa hivi.
Kwa Zena.
Yupo kituo gani?
Mimi binafsi.
Yupo kituo gani mtoto?
Mimi binafsi.
Sawa, mtoto yupo kituo gani?
Goba.
Goba.
Nani hapa?
Wapi?
Wapi hapa Madale?
Sasa kumbe karibu Dar es Salaam hii unashindwaje kumfuata mjukuu wako? Mfuate mjukuu wako.
Ila nikwambie kitu.
Utaniambia baadaye. Turudi tena huku mzee tuweze kuzungumza. Bado picha hujaipata mzee? Au umeshapata picha sasa hivi? Okay, sawa.
Ila nimefurahishwa ni unajua?
Mpe mzee tuende kwenye kumaliza maliza hapa.
Ametulia mtoto wangu.
Sasa tu umesikia vyanzo ni nini sana sana vya kugombana na kupigana pigana?
Gombana, vyanzo vya kugombana, matatizo ya kuwa nayo wa vijana kwamba anaelekezwa maelekezo fulani ambayo ya kuweza kunyosha katika mistari jinsi aende sawa, anakwepa kwepa.
Anakwepa kwepa.
Sasa kukwepa kwepa kule ndio inabidi tatizo linatokea kama hayo.
Haya, hayo ni kwa watoto. Kwa mke na mume kupigana, sababu ni nini?
Mume na kupigana na bwana ni maana kwamba amekukosea, anaweza ukamwelekeza kitu fulani, yeye akaongea nini kadri jinsi unavyotaka wewe, yeye hataki kuelekeza jinsi unavyotaka yeye.
Kwa hiyo ndio inasababisha watu wapigane.
Ndio maana itabidi watu wapigane.
Na unajua kabisa kuna watu wameuana.
Wanauana kutokana na mambo haya, matatizo kama hayo, watu wanauana kwa sababu ya matatizo hayo. Unaona bwana? Kutokana unajua wanawake ni watu ana kauli mbaya, anakujibu swala ambalo haliko.
Mbona unawasema tu wanawake? Kwa sababu wanaume ndio mna makosa vile vile pia.
Wanaume tu makosa, lakini sasa wanaume sisi makosa yetu unamuelekeza kitu mtu fanye hivyo hivyo, ndio una makosa. Anaweza akakosea, akaelekeza bwana, mume wangu hapa umekosea hivi na hivi, sitaki ufanye kitu fulani fulani. Basi.
Eti kaka, tufanye nini vitendo hivi vya ukatili wa kupigana na kuumizana viishe kwanza? Si Moja moto, Tunaendelea, si ndio eh?
Moja baridi. Moja baridi.
Moja baridi.
Moja baridi. Sawa sawa.
Sawa sawa. Tufanye nini vitendo hivi viishe? Watu waishi kwa amani, wasipigane, waelewane, wasijue wakaumizana.
Sawa. Kwa vitendo hivyo kupigana na kumizana, vitendo vikubwa. Kumbuka kuna polisi, alafu kuna sero. Kaenda kukaa siku mbili tatu ukakumbuka, da, nakosa. Kwa nini nipigane? Kwa nini siombane msamaha? Matokeo yake mnapelekana wapi?
Peace.
Kituoni. Ile ni mbaya. Kwa ushauri wangu mimi, waache kupigana, wapendane kama pombe hivi tunakunywa, tupende kupeana. Kuna leo na kesho, una hela mfukoni. Nitaacha nikupe rafiki yangu kwa bwana.
Hapo kwenye pombe hapo, pombe panasema pia ndio zinasababisha watu mtu akishalewa basi ndio anaenda kumpiga mke wake.
Ndio nakusikiliza macho yangu na pua yangu na mashikio yangu. Lakini nao pombe na binadamu kuna kupigana ndio sikatai, kuna kumizana damu, kuchomana visu, vyote vipo hivyo. Kaona basi wewe ukampiga mwenzako akafa, matokeo kwamba nini pombe zimefanyaje? Zimemjaa. Mimi ushauri wangu wa ufupi, naomba tu binadamu kama unakunywa ulewe, lakini tuliza kichwa, ujue unachokifanya kitu gani. Na mwenzako unampa ushauri, bwana hapa sio pazu, kwa vipi tuondoke. Umeona kuna ubaya hapo.
Sawa sawa.
Umetoa ubaya mwingi, umetoa ubaya damu, umetoa ubaya kwenda hospitalini, umetoa ubaya kwenda polisi.
Ndio. Ndio.
Vitendo hivi viwili unakuwa umevitoa. Cha ufupi ninachosema kama pombe kupigana, wewe mtulize mwenzako, bwana usipigane hapa, tusepe.
Tuseme. Da, bi mkubwa naona kuna vitu umevichanganya. Kitu cha kienyeji ukakitia kwenye chupa ya kisasa. Hatari kabisa. Jamani, hamna hata mtu ambaye anataka kuja kuchangia changia hapa jamani haya mambo. Watoto wenu hawapigwi. Hey, aya.
Oya oya, Martina.
Ndio. Haya, tuondoke mama.
Oya, tunaelewana hapa?
Tunaelewana.
Nipo Martina, nasemaje?
Yeah. Ili watu wasipigane wafanye nini?
Naomba mnielewe, naomba mnielewe. Duniani tuishi kama tuishi, mtoto wa kiume na mtoto wa kike tusivurugane katika maisha.
Ndio. Yeah. Unawaamini polisi? Watu wakigombana watakiwa waende polisi ama kwa mwenyekiti?
Maana yake unaweza kufanya vitu ambavyo havieleweki duniani.
Do.
Mama Tina naongea kwenye mic hii.
Mama Tina. Ah, wewe unaitwa Mama Tina eh?
Mama Tina Nuchubega na Levani.
Mama Tina. Unawaamini wale wajumbe wa serikali za mitaa mkigombana mtakiwa muende kule?
Ehe, sasa mimi wale mimi mlevi, mimi sio mlevi, lakini ile nasemaje, naongea mimi mada hiyo ya kuhusu hawa tunafanya visa
Ushai kwenda? Ah, wale wanakuwa na mlevi. Wewe mnywaji. Walipigana visa eh.
wanaume nao wakorofi. Mwanaume kama mwanaume nakutafuta wewe,
Mkorofi.
anakulala
Do.
afu anakuwa na hela, mwisho wa siku anakwambiaje, mimi sina kitu, sina kitu mimi.
Ah. Ndio. Do.
Basi unaenda kumpa mazingira, anakupa 5,000, 5,000 itakusaidia nini?
Eh. Na wakati ashafanya mambo yake hapo.
Asifanye mambo yake.
Do.
Sasa hapo wanafunzi bodaboda, bodaboda, nazungumzia kwenye bodaboda, bodaboda zinaharibu wanafunzi.
Eh. Boda hao.
Bodaboda kwa sababu hawana kazi maalumu, wanakimbilia
Siku nyingine tutakuja kuzungumzia kuhusiana na boda boda.
bodaboda, bodaboda, nalalamika na bodaboda.
Sasa tunaomba sawa sawa sawa.
Mwanangu yuko Chongolo, Tina
Sawa Mama Tina, sawa. Naomba chukua hiyo.
Tina yuko form 1, ila bodaboda bodaboda, subiri kwanza, bodaboda bodaboda inasumbua wanangu.
Chukua mic. Wakae mbali na Tina. Boda boda wakae mbali na Tina.
Bodaboda mimi niwafanyeje hao bodaboda?
Ngoja tutajua dawa yake.
Sina jinsi ya kufanya, ile na mawazo, ndio maana kunywa pombe kama mjinga.
Safi safi, sawa sawa sawa. Haya, twende kwa mzee hapo.
Ongee
Nisikilize,
Sawa.
msaada gani nitapata kutoka kwenu nyinyi mkiwa ndizo habari?
mimi nataka msaada kwa mwanangu. Mwanangu mimi, wewe tulia, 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 nijamaliza.
Mama Tina.
Tulia, tulia,
Sasa Mama Tina unataka kuongea wewe muda wote?
namaliza.
Sasa kila saa unamaliza ama hujamalizi unalia na bodaboda tu.
Bodaboda, bodaboda, bodaboda,
Mama Tina bwana, vipi bwana?
Bodaboda ananiharibia mwanangu. Bodaboda mimi.
Kwani ushakumwona Tina kasimama na mtoto na bodaboda? Hey, basi. Haya mzee, inabidi ukae hapa. Haya. Hivi ndio vitu ambavyo vinatokea hapa kidogo kwenye watu wakiwa wanakunywa. Basi msipigane jamani. Msipigane jamani. Jamani, moja moto, moja baridi. Sawa, embo waamulie. Waamulie jamani, waamulie.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.